Unastahili. Si wewe, Bwana wangu Yesu, wa kuheshimiwa, unastahili wewe, si wewe. Amayandelevosekerebo. Wewe Bwana unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili kuheshimiwa Bwana. Nimekujua tangu zamani Bwana, wema na fadhili zako hazikomi maishani mwetu. Unaheshimiwa wewe, si ni wewe Bwana wangu, Yesu wangu, wewe Mungu wangu, ama yandelebo, unaheshimiwa wewe, si ni wewe. Yesu, tunakiri kwa vinywa vyetu, si ni wewe. Tunapaza sauti zetu mbele zako, si ni wewe. Oh, nimekujua nikatambua kama yendelebo. Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, unastahili peke yako, unastahili Bwana wangu Yesu, unastahili Yesu wangu, si ni wewe. Oh, yeah. Si wewe, wewe Bwana. Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa wewe Bwana. Umetujua tangu zamani Bwana, tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa Bwana, tukatambua ya kwamba ni wewe unastahili kuabudiwa, wewe tu peke yako unastahili kuheshimiwa. Bwana wangu, Mungu wangu,
Baba, tunalibariki jina lako, tunakuinua na kukuheshimu wewe uliye Mungu mkuu na wa pekee. Asante kwa ibada yetu mchana huu wa leo. Asante kwa fursa umetupa ya kukukaribia na dhabihu zetu za matoleo tumezileta mbele zako sasa. Kwanza tukianza kwa kujitoa wenyewe, kukusifu na kukutukuza, kukuinua na kukuadhimisha, na hatimaye tumeleta vile vitu vichache kati ya vingi ambavyo e Bwana umetubarikia. Nasogeza mkutano huu mikononi mwako, kila mmoja ambaye amekuletea matoleo yake, Bwana Yesu kamkumbuke maisha yake Bwana, ukayajalie neema, ukayajalie baraka, ukayajalie kibali, ukayajalie fadhili na uaminifu wako Bwana. Ziko ahadi nyingi katika neno lako ambazo umezitamka na kuzinena kwa habari ya maisha ya yule anakutumikia na kukutolea. Bwana, ikawe heri katika maisha ya watu wako, wainue na wafanikishe, walinde na watunze, waponye na uwatetee Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kaza mikono yao uzibarikie Bwana, ikiwa ni biashara ama kazi ya kuajiriwa ama kazi ya kujiajiri ama kilimo ama ufugaji.
Gaji Baba, natamka kwamba kukawe na ustawi, natamka kwamba kukawe na hatua, natamka kwamba kukawe na maendeleo katika jina la Yesu. Wewe Bwana ni Mungu, wala si mwanadamu hata useme uongo, na wala si mtu hata ujute. Baba, yote ulionena na kutamka ukayathibitisha katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Pokea matoleo yote ambayo yameletwa kwa nyumba yako, ili Bwana yatumikie maono ya ujenzi wa ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo. Na saa hii Bwana tunalisikia neno lako sasa. Roho wako Mtakatifu awe hapa kusema nasi Bwana na kutuelekeza katika jina la Yesu aliye Mwokozi na Bwana wetu. Amen. Tukisimama kitabu cha Matendo ya Mitume 12, kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mistari 13 ya kwanza. Mistari 13 ya kwanza, Matendo ya Mitume 12. Alafu tutasoma pamoja na kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 17. Mbarikiwe watu wa huduma nzuri. Tunashukuru kwa huduma yenu. Saidieni maiki yangu ikae katika namna ya kuhubiri. Maandiko anasema Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani. Jambo la kwanza hilo, akamweka gerezani. Jambo la pili, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu. Hako kamstari hako tutakasimamia leo, hako kamstari katano. Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifate. Akatoka nje akamfata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama yake Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Akaja kusikiliza. Akaja kusikiliza. Danieli sura ya 2 mstari wa 17. Danieli 2:17. Biblia inasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari ya kina Hanania na Mishaeli na Azaria, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu Mbinguni. Bwana na ayabariki maneno yake uzima. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya mara nyingine tena. Haleluya mara nyingine tena. Haleluya mara nyingine tena. Geukia jirani yako na leo utamsalimia kwa salamu ya tofauti. Utampatia hai tano. Haleluya. Ehe, utampatia hai tano alafu utamwambia songa mbele. Mwambie tena songa mbele. Haijalishi kuna nini, lakini songa mbele tu. Songa mbele tu. Songa mbele tu. Haleluya. Kwa dakika chache nisikilizeni, na tukiweza tutasimama kuomba. Kupitia maandiko ambayo tumeyasoma, nataka nizungumze ujumbe unasema nguvu ya maombi katika kubatilisha hukumu zilizoamuliwa juu yetu. Nguvu ya maombi katika kubatilisha hukumu zilizoamuliwa juu yetu. Nguvu ya maombi katika kubatilisha hukumu zilizoamuliwa juu yetu. Na nikiongea hivi, mtu anaanza kujiuliza kwa akili yake kwamba we mchungaji, kuna hukumu gani zimeamuliwa juu yangu? Mimi niko huru, kwa ndani ya Yesu, nina chakula, nina mavazi, nina mke, nina mme, nina mtoto, nina nini? Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Tumesoma maandiko kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kinaitwa kitabu cha Matendo ya nani? Ya Mitume. Na ni kitabu kinachofuata mara baada ya vitabu vya Injili. Ndio kinakuja kitabu cha Matendo ya Mitume. Kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume kwa sababu kinaongea yale mitume walitenda baada ya Yesu kuwa ametwaliwa kutoka katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kinaangukia katika fungu la vitabu kwenye Agano Jipya vinaitwa historia, na tuna kitabu kimoja pekee yake cha Matendo ya Mitume. Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume kinaeleza kwamba hawa mitume ambao walikaa na Yesu, ambao Yesu aliwafundisha, ambao Yesu aliwekeza kwao elimu yake, aliwekeza kwao ufahamu wake, baada ya Yesu kuondoka waliendeleaje? Walifanya mambo gani? Walitembea kwa namna gani? Matendo ya Mitume ndio kitabu kinatusimulia kwamba walianzaje Yesu akiwa ameondoka kati yao, waliendeleaje Yesu akiwa ameondoka kati yao, walimalizaje Yesu akiwa ameondoka kati yao. Historia ya maisha ya mitume, ya maisha ya wale ambao walimfuata Yesu kwanza kabla yetu, inaandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Jamani, asifiwe Yesu. Jamani, asifiwe Yesu. Kwa unapokisoma kitabu cha Matendo ya Mitume unaona kinaeleza namna ambavyo Injili iliendelezwa. Kwenye Injili tumesoma Injili zote. Yesu anatembea mtaa kwa mtaa, Yesu anatembea kijiji kwa kijiji, Yesu anakwenda kwa kila mtu, anakwenda kila mahali. Wakati mwingine anaenda kwenye nyumba za watu, tena nyumba za watu ambao wamekataliwa, tena nyumba za watu ambao hawafai, tena nyumba za watu ambao ni najisi. Yesu anakwenda kwao na anahubiri habari njema na anatangaza wokovu kwenye hizo nyumba na kwenye maisha hao watu. Injili vitabu vyote vinaeleza. Jamani, asifiwe Yesu. Sasa Matendo ya Mitume sura ya kwanza ile mistari ya 11, Yesu anapaa, anaondoka. Anapoondoka wale mitume 11, maana Yuda aliasi, wakabakia pamoja na wanafunzi wengine ambao jumla yao ilikuwa ni 120, na ni maisha ya hawa watu 120 ambao ni malimbuko, ambao ni mbegu ya kanisa la kwanza, Ni mbegu ya Injili. Ndio sasa tunasoma habari zao zinaandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mpaka ya mwisho ya 28. Kama kuna mtu ananielewa aseme amina. Kama mtu anielewe anyamaze kimya. Haleluya. Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume kimegawanyika katika migawanyo mitatu. Sura ya kwanza mpaka sura ya 7. Unaposoma sura ya kwanza mpaka ya 7, wale mmesoma, inazungumza kwa habari ya kazi ya Injili katika mji wa Yerusalemu. Na tunaliona kanisa la kwanza lakini likiwa located katika mji wa Yerusalemu. Wanakutana kwenye nyumba za watu, wakati mwingine wanakutana kwenye hekalu, lakini pale Yerusalemu. Jamani, asifiwe Yesu. Sura ya kwanza wako Yerusalemu, sura ya tatu wako Yerusalemu, sura ya 4 wako Yerusalemu, sura ya 6 wako Yerusalemu, sura ya 7 anapoua wa Stefano, bado kazi ya Injili ilikuwa tu ni pale Yerusalemu na vitongoji vyake na mitaa yake. Wanashuhudia humo, wanahubiri humo, wanaishi humo, lakini ni Yerusalemu peke yake. Atusaidie Yesu. Na ukisoma sura ya 8 mpaka sura ya 12 tunaona kazi ya Injili inapanuka kutoka Yerusalemu. Sasa wanaenda mahali panaitwa Samaria. Jamani, amina. Na sura ya kwanza mpaka ya 7 wanapokuwa Yerusalemu, mtu ambaye tunamuona ni maarufu, tunamuona anaongoza harakati, tunamuona anaongoza mikakati, tunaona anasimamia mikakati. Sura ya kwanza mpaka ya 7 utamuona ni Petro. Jamani, sinisikie amina. Yeye akiwa na wale mitume wengine. Ukisoma sura ya 3 mstari wa kwanza anasema Petro na Yohana wakienda hekaluni. Anayeanza kutajwa kwanza sio Yohana, ni Petro. Kwa Petro anaongoza harakati za Injili sura ya kwanza mpaka ya 7. Sura ya 8 mpaka ya 12. Wakati sasa Injili imetembea, imefika Samaria, mtu ambaye anaongoza harakati ni Filipo. Jamani, asifiwe Yesu. Yeye ndiye ameingia kwenye ule mji wa Samaria, ameingia akiwa amembeba Yesu, akiwa ametokea kwenye kanisa la Yerusalemu ambako amekuwa akitumika kama kijana, amekuwa akitumika kama shemasi, amekuwa akitumika kama mtu ambaye amejaa imani, amejaa hekima na amejaa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, ukikaa kanisani hakikisha ya kwamba unakuwa ni mtu uliyejaa Roho, unakuwa ni mtu uliyejaa imani, unakuwa ni mtu uliyejaa hekima. Hayo mambo matatu yakikaa ndani yako, unaweza ukaenda popote na ukaishi na ukafanya maajabu katika jina la Yesu. Kwa Filipo ndiye ambaye anasababisha, anakuwa ni mbegu ambayo inakwenda Samaria, na anapoingia Samaria, Filipo akaanza kushuhudia, Filipo akaanza kuhubiri, Filipo akaanza kunena habari za Yesu aliyekufa msalabani, waliyemweka kaburini, aliyefufuka siku ya tatu, Yesu aliyepaa, Yesu aliye hai. Filipo anasema habari zake kwenye mji wa Samaria. Na unajua mahali ambapo Yesu hajahubiriwa, mahali ambapo injili haijanenwa, haijatangazwa, pale panakuwa ni makao ya shetani, panakuwa ni makao ya wachawi, panakuwa ni makao ya nguvu za giza, ya milango ya kuzimu, ya mapepo na majini. Na kwenye eneo hilo watu wanakandamizwa. Atusaidie Bwana Yesu. Biblia inasema Filipo akizinena habari za Yesu kwenye mji wa Samaria, akisema habari za yule ambaye alienda Msalabani alimwaga damu yake, mwili wake ulichubuliwa, akisema zile habari mapepo hayakutamani kuzisikiliza, hayakutamani kuona anafika mwisho, yalichomwa na moto, yaliunguzwa na ule moto wa Roho aliyekaa ndani yake, yalipiga kelele, yakawatoka watu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kisoma sura ya 8 mistari ya kwanza, anasema pepo wachafu wakawatoka watu wakipiga kelele kwa sauti kuu. Na maandiko anasema ikawa furaha kuu katika mji. Mahali Yesu hajahubiriwa panakuwa na taabu, panakuwa na shida, panaweza kuwa na vichaa wengi kwa sababu tu hakuna injili. Kuna tulikuwa naenda Morogoro, ni ajabu, ni vijiji vidogo lakini vichaa ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu uchawi, mapepo na nguvu za giza zimetawala. Kwa hiyo Filipo akahubiri hapo, na utaona sura 12, sura ya 8 mpaka 12, kanisa linaenea, kanisa linaenea, kanisa linaenea Samaria na maeneo yanayozunguka. Haleluya. Sura ya 13 mpaka ya 28 ni sehemu ya tatu ya kitabu cha Matendo ya Mitume, na hapo panaelezea namna ambavyo injili ilipanuka kutoka pale Samaria ikaanza kwenda kwenye nchi za mataifa. Jamani, asifiwe Yesu. Samaria ni within Palestina. Samaria ni ndani ya taifa la Israeli. Lakini tunaona sura 13 injili inaenea, injili inapanuka. Kuna watu walitoka Yerusalemu, ile sura ya 8, baada ya yale mateso kutokea Yerusalemu, baada ya nani anaitwa Stefano kuuawa wakati wa zile ghasia, kuna watu walitawanyika, na hata Filipo alienda Samaria akijiokoa, akijiponya asiuawe katika Yerusalemu, na matokeo yake Mungu akamtumia kuhubiri Samaria na akaibadilisha Samaria, na kanisa likapandwa Samaria, na Petro na Yohana wakaja Samaria wakaombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa wengine kwenye ule utawanyiko wa hiyo dhiki walitembea wakakimbilia kabisa nchi ya mataifa, wakakaa Antiokia. Walipokaa Antiokia, na wao hawakunyamaza, wakasema habari za Yesu, wakashuhudia habari za Yesu, wakahubiri habari za Yesu, wakaziongea habari za Yesu anayeokoa, anayebadilisha, anayefungua, anayeponya, anayetenda maajabu. You see, ni kanisa la leo tu la ajabu, ni kanisa la leo tu lililopoa, ni kanisa la leo tu halina moto, ni kanisa la leo, na sio kanisa la leo. Ni wewe peke yako ambaye unaweza ukakaa wiki nzima, Jumatatu mpaka Jumapili, hujaongea na mtu ambaye umekutana naye habari za Yesu anayeokoa, na unasikia amani na umeridhika. Jamani, asifiwe Yesu. Unajua kwa nini? Kwa sababu hujaona yale Yesu anafanyaga, na saa nyingine hajafanya kwenye maisha. Walisema kanisa la Antiokia halikuanzishwa na Petro, halikuanzishwa na Filipo. Ni wale washirika walikuwa pale Yerusalemu palipochacha, walikimbia. Walipofika Antiokia walihubiri, kanisa likaanza. Jamani, amina. Na baadaye Barnaba alienda pale baada ya kusikia Yerusalemu kwamba Antiokia injili imefika na kanisa limepandwa. Kanisa la Yerusalemu likasema, Barnaba, nenda kaangalie. Sura ya 11 ukisoma utaona hayo. Jamani, amina. Barnaba anafika pale, anawaona watu wamemaanisha wanampenda Yesu. Maandiko yanasema alipowaona Akaiona neema ya Mungu akamtukuza Bwana. Na baadaye ni yeye Barnaba alienda Yerusalemu akamchukua Sauli ili wawe pamoja Antiokia. Sura 13 mpaka 28 tunaona kazi ya injili inapanuka kuanzia Antiokia inakwenda mpaka Rumi. Jamani, asifiwe Yesu. Unajua Antiokia leo iko kwenye nchi ya Syria. Jamani, amina. Nadhani ni mji mkuu wa Syria, Antioch, kama nitakuwa niko sawa. Sasa kutoka Syria mashariki ya kati waliibeba injili kutoka hapo wakaipeleka mpaka Itali ya leo, Rumi ya zamani. Jamani, haleluya. Wakahubiri Yesu kule Rumi, wakahubiri Yesu kule Rumi, wakahubiri Yesu kule. Na ndio maana sasa tukimaliza Matendo ya Mitume tutasoma waraka, tutasoma barua ambayo Paulo kabla hajafika Rumi alikuwa amepata habari kwamba kule Rumi kanisa lipo, waliookoka wapo, wanamhubiri Yesu, wanamwabudu Yesu, wanamtumikia Yesu. Alipopata habari zao na vile wanavyoendelea, anavuviwa kuandikia waraka ili awatie moyo waweze kuendelea. Yeye alikuwa hajafika Rumi bado. Kwa kanisa la Rumi alikuanzishwa na Paulo, halikuanzishwa na Petro. Jamani, amen. Unajua zamani makanisa yalikuwa yanaanza hivi. Mtu anakuja hapa, tunakuwa naye, tunakuwa naye, tunakuwa naye. Baadaye ama ni kikazi, ama ni kibiashara, ama ni kwa matatizo. Unaweza kujikuta kikazi umehamishiwa Mpanda, unapelekwa kwenda kuwa veo. Tunamjua veo huku mjini hamwajui maveo. Kuna veo na kuna weo. Veo na weo vijijini ni cheo kina nguvu sana. Weo ni katibu kata, lakini veo ni yule anaitwa afisa mtendaji wa kijiji. Jamani, amina. Sasa unapelekwa sasa labda ni huko Mpanda, ndani kwenye kijiji ambacho hakina wokovu na hakina kanisa. Yaani kanisa unakuwa ni wewe. Jamani, amina. Badala ya kufika kule ukaanguka, ulituachia mke huku, ukafika kule tena unaenda unaoa mke mwingine, na ulitoka huku umeokoka, umejaa Roho, unafika kule unaoa, umeshindwa wewe. Jamani, tusaidie Yesu. Watu wa zamani, yani alikuwa akienda hapo, yeye ataanza kanisa yeye. Jamani, haleluya. Ataanza ibada yeye kwake pale. Ikifika Jumapili analianzisha hata yuko peke yake. Jumatano analianzisha hata yuko peke yake. Ijumaa analianzisha hata yuko peke yake. Jumapili analianzisha tena. Ataimba pambio, ataomba, atasoma neno. Jumapili ya kwanza. Jumapili ya pili kuna mtu atamsikiliza. Wanaweza kuwa watoto, na mara nyingi ndio Mungu anawatumia watoto, wanasogea, wanaungana naye, wanafanya ibada, wanaita watoto wengine, wanaita watoto wengine. Baadaye wale watoto wataleta wazazi wao. Baadaye tunakuwa na kanisa pale. Jamani, amina. Na baadaye ataenda ataulizia sasa hivi kanisa liko wapi? Kanisa la TAG au la Pentekoste au la EAG? Ataenda atawaambia, jamani, mimi niko hapa Nyamanoro na hapana kanisa, lakini nimeanza ibada, na watu wawili watatu wanasogea. Hehe, ni maombi yangu kwamba Bwana atawakisha huo moto tena, Bwana ataamsha huo moto tena kwenye maisha ya watu. Ikitokea umeenda mahali kwenye biashara, ikitokea umeenda mahali kwenye kazi, ikitokea umeenda mahali ni kama maisha yamekukataa hapa, halafu ukaenda mahali ambapo Bwana atakusaidia kwenda, kama hapana kanisa, moto wa Mungu ulio ndani yako Ukakuwezesha kuanza kanisa kwa jina la Yesu. Ibarikiwe jina la Bwana. Kwa hiyo 13 mpaka 28 Injili inapanuka, inaenda mpaka nchi za Ulaya, inaenda mpaka Rumi. Na anayeongoza harakati, ukianza kusoma sura 13 mpaka 28 utaona ni Paulo, si Petro, si Yohana, ni Paulo. Tumeona watakatifu wa Bwana. Sasa tunazungumza kwa habari ya nguvu ya maombi katika kubatilisha hukumu zilizoamuriwa juu yetu. Sawa sawa. Jamani, sawa sawa. Sawa sawa mara nyingine tena. Na tunaongea maombi. Na ndio maana unaona tunasisitiza maombi. Tunakazia maombi. Tunapiga kelele kama vichaa kuwaita watu wawe wanaoomba. Jamani, amina. Na mwezi wa kwanza na wa pili, na nitapiga kelele mpaka kila mtu asikie na aelewe. Na usipoelewa mimi sitadaiwa, lakini nitakuwa nimetimiza wajibu wangu. Na Mungu atanibariki nikiwa duniani, na ikifika kwake atanipa taji, ulitimiza wajibu wako. Jamani, amina. Katika dunia ya sasa, maombi ni tabia ya muhimu kuijenga. Ni tabia ya muhimu kuwa nayo. Haleluya. Unaweza ukawa na hela ndio, unaweza ukawa na kazi ndio, unaweza kuwa na kila kitu ndio, lakini nataka nikuonyeshe kwamba maombi ni tabia ya muhimu, ni mazoea ya muhimu kuyajenga, kuyatengeneza. Kuna mahali yatakusaidia kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, tunapoishi hapa duniani, saa nyingine kuna hukumu huwa zinaamuliwa juu ya maisha yetu, tukiwa tunajua ama tukiwa hatujui. Unaweza kuwa umezaliwa tu, unaweza kuwa unaishi tu vizuri, unaweza kuwa unaamka kama jana na leo, lakini usijue kwamba kuna hukumu katika ulimwengu wa roho imeamuliwa na maadui zako, na adui yako mkubwa kabisa wewe ni shetani, na mawakala zake ni wachawi, na mawakala wengine ni mapepo, na mawakala wengine ni majini, na mawakala wengine ni watu wabaya wasiokupenda, wasiokutakia mema. Hao wote ni maadui zako, whether unawajua au huwajui. Haleluya. Maandiko yanasema katika mstari wa kwanza kwamba panapo majira yale yale. Hey, ni majira yale yale yapi? Yale yale. Maandiko yanasema Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamshika Yakobo ndugu yake Yohana. Wale walikuwa Jumatano hapa tulisema Yesu alikuwa na wanafunzi wawili ambao ni ndugu, Yohana na Yakobo. Asifiwe Yesu. Na tulisema mama wa Yakobo na Yohana anaitwa nani? Wale tulikuwa Jumatano tulisema anaitwa nani mama yao Yohana na Yakobo? Salome. Na tulisema Salome na Maria aliyemzaa Yesu walikuwa ni watu wanaozaliwa pamoja. Kwa Yesu na kina Yohana walikuwa ni watoto wanaozaliwa na mama zao. Sijui kama naeleweka vizuri. Sijui kama naeleweka vizuri. Sasa Herode huyu ambaye alitawala Palestina anakamata, ananyosha mkono atende mabaya watu wa kanisa. Na unajua mtakatifu wa Bwana, ambacho ujue, shetani kukupiga wewe wala hahitaji mpaka umchokoze, hahitaji mpaka umkorofishe, hahitaji mpaka umtendee vibaya. Yeye kwa tabia yake ni mchokozi, yeye kwa tabia yake ni mgomvi.
Na ndivyo walivyo wachawi, na ndivyo walivyo watu wabaya, na ndivyo walivyo mapepo na majini, yenyewe kukutwanga, yenyewe kukushambulia, hayasubiri mpaka yachokoze. Kwani hapa hao watu wa kanisa walimfanyaje Herode? Nyinyi mliosoma Matendo ya Mitume, walimfanyaje Herode? Nani amesoma akaona kitu atuambie? Maana sura 11 imemalizika tu vizuri, lakini mstari wa kwanza unaanza kusema pana kwa majira yale akanyoosha. Na angalia vizuri, kanisa alikuwa na taarifa kwamba kesho asubuhi shetani atanyoosha mkono. Lingejua, lingejiandaa. Yakobo angejificha asingekufa, na Petro angekimbia asingekamatwa. Lakini katika saa, katika majira ambayo hawajui, ambayo hawajajitayarisha, ambayo hawajajipanga, anakamatwa Yakobo na anachinjwa, kichwa chake kinatenganishwa. Wanalia msiba, wanaomboleza na wanazika. Atusaidie Yesu. Atusaidie Yesu. Sikiliza, ndio maana naongea kwa habari ya nafasi ya maombi, kwa habari ya nguvu ya maombi, na ninasisitiza tena, mtakatifu wa Bwana, kama kuna jambo la kupambana mpaka liwe sehemu yako, kupambana mpaka uliweze, mpaka uwe na mazoea nalo, ni maisha ya kuomba. Maisha ya kuomba, mtakatifu wa Bwana, yanalipa. Mwandishi wa Zaburi ya 32:6 anasema ombeni wakati Mungu anapatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatawafikia. Isaya 55:8 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Kuna saa utamuita hata kusikiliza. Atusaidie Yesu. Nguvu ya maombi katika kubatilisha hukumu zilizoamuliwa. Kumbe usiku wa jana wao walipolala, kuna hukumu iliandikwa juu ya kanisa watendwe mabaya, iliandikwa juu ya kanisa wauawe, iliandikwa juu ya kanisa watishiwe, iliandikwa juu ya kanisa wadhoofishwe, iliandikwa juu ya kanisa wakwamishwe. Anauawa Yakobo. Halafu Yakobo alipouawa, hebu angalia sasa shetani ambacho wanafanya. Anasema naye akiona ya kwamba imewapendeza Wayahudi. Yaani Yakobo alipouawa Wayahudi wakasema ndio, umefanya vizuri, mfalme uishi milele, tutakutumikia, nani kama wewe tena? Ni jamaa likapata kiburi. Unajua ndivyo mashetani yanavyofanya. Yanaweza kapiga mmoja wetu. Maria. Wewe unaomba na mke, na unaomba na mume kwa Mungu, unalala sasa. Hai. Una maombi mengi sana wewe. Na unataka unisikilize vizuri kwa sababu naweza nikawa na ufunuo wa kukutoa hapo ulipo. Sasa shetani anakufanya usinzie. Acha kina mama ndomo asinzie. Ni halali. Atusaidie Yesu. Yesu atusaidie.
Amen.
You see, mapepo yanaweza akapiga mtu. Shetani anaweza kupiga mtu kati yetu, inaweza kuwa akampiga kiroho ti. Mtu tulikuwa tunamtazama hapa, tunamuona hapa, tunabarikiwa naye, tunajengwa naye, anatandikwa ti chini. Kuna watu mioyo itayeyuka. Kuna watu watasema sasa kuna wokovu sasa. Hamuonagi nyinyi hiyo? Niliwahi kuwa namsikiliza binti mmoja na sikujua kama ataniambia story ya hivyo. Atusaidie Yesu. Katika habari ya maisha ya dhiki na shida, kuna mtumishi alimchukua. Sikwambii ni mtumishi wa nafasi gani. Akakaa naye, akakaa naye, Akakaa naye baadaye akaanza kutaka awe mke wake. Sasa binti alipambana kwa maelezo yake, alipambana akapona, lakini anasema kuanzia pale alichukia wokovu. Kwanza binti mwenyewe alianguka kabisa vibaya baada ya hapo sasa, kwamba wewe tunadhani ni mtumishi, kumbe kama huyu anaweza kufanya hivi, ye akarudi sasa kabisa kule akayakoroga. Kwa hiyo ninakutana naye mimi alishayaharibu na yuko kwenye giza. Shetani huwa anapitisha hukumu zake wakati sisi hatujui, wakati tunaendelea kulala, wakati tunaendelea kusinzia, wakati tunaendelea kukoroma na hutaki uamshwe. Shetani anapanga jambo. Akipiga mtu mmoja, maadui wa shetani huwa wanashangilia sana. Na nielewa vizuri. Huwa wanashangilia sana, anasema ehe, ndio, ndio, ehe, ona sasa, si wanajifanyaga, si wanasemaga. Na kwa kweli kazi ya msalaba huwa inapata ugumu. Atusaidie Yesu. Yakobo akauawa. Alipouawa Yakobo, Petro naye akakamatwa, akawekwa gerezani. Maandiko yanasema akatiwa gerezani. Halafu wakawekwa askari vikosi vinne vyenye askari wanne wanne ili wamlinde. Unajua Petro anaenda gerezani akiwa na ile picha kwamba Yakobo aliuawa sijui ni jana sijui ni juzi. Kwa aliingia gerezani psychologically ameshindwa, psychologically amechoka, psychologically hana matumaini, psychologically hajui kwamba atapona kwa namna gani, kwa jinsi gani. Na asante Mungu kwamba alikamatwa, yalikuwa ni majira ya Pasaka, inawezekana ilikuwa ni Ijumaa masaa ya jioni, wakamkamata na saa 12 Sabato inaanza. Ni Sabato au Pasaka? Pasaka inaanza. Kwa hiyo wakasema tusubirie Pasaka ikipita na yeye tumchinje, tutakuwa tumewaweza, tutakuwa tumewadhoofisha, tutakuwa tumewakomesha. Kwa hiyo Petro amewekwa ndani, geti limefungwa na makufuri, halafu mikono yake imefungwa na minyororo, halafu vikosi vinne vimemzingira kule nje. Nani atamtoa kwenye hayo mazingira? Jamani, atusaidie Yesu. Wakati uko ndani hapo na ule uchovu unaoanzia kwenye saikolojia unakuja mpaka kwenye mwili, alilala usingizi mzito. Jamani, atusaidie Yesu. Jamani, atusaidie Yesu. Unajua, alishuhudia wakati Yakobo anakamatwa na mwisho walikata kichwa chake na walizika. Unafikiri yeye mawazo gani yalikuwa yanakuja? Ninaponaje mimi? Hata angewaza kwamba Yesu anaweza kuniokoa. Kwa hiyo Yesu angemwacha Yakobo akaniokoa mimi. Tunaongea kwa habari ya nguvu ya maombi katika kubatilisha hukumu zinazoamuliwa juu yetu. Kuna hukumu zinaamuliwa hatujui. Tumelala, tumesinzia, tunakimbizana na biashara, tunakimbizana na maisha, tunakimbizana kusomesha watoto, kanapitishwa kwa hukumu pa hiyo ndoa ife, hiyo biashara ianguke, hao watoto waharibike, hiyo afya iteteleke. Jamani, amina. Na shetani akifanikiwa kupiga mahali pamoja, wale maadui zake wanashangilia, ndio wanampa kichwa. Wewe ndio Mungu wa dunia Bwana. Atusaidie Bwana Yesu. Atusaidie Bwana Yesu. Watakatifu wa Bwana, tunapoyaongelea maombi na uwezo uliomo ndani yake, Katika kubatilisha hizo hukumu, kwanza tuelewe vizuri kwamba kuomba ni kuwasiliana na Mungu. Na mimi ninashangaaga sana ninapokuta mtu hapendi kuomba. Ninapokuta mtu munamuhimiza, hata mngehimiza, hata mngepiga kelele, hata bado haimiziki. Mimi napataga shida. Wewe mwenzetu unawasilianaga na Mungu kwa njia gani? Kwa sababu njia ya kuwasiliana na Mungu ni kuomba. Ibrahimu akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu, kila unapoona kuna madhabahu ilijengwa, mambo mawili tu yalifanyika. Na hayo mawili yote yalimaanisha mawasiliano na Mungu. Walipotoa sadaka kwenye ile madhabahu, walikuwa wanawasiliana, kwa sababu Mungu huyu wa kwetu anahusiana na sisi kwa sadaka. Na kama unachukiaga sadaka, unataka ujinyonge. Kwa sababu hautampata huyu Mungu wetu bila sadaka. Unasema mchungaji unaleta imani potofu. Kamuuliza Kornelio, sura ya 10 ya Matendo ya Mitume. Kilichomsaidia apate wokovu ni mambo mawili: kuomba na kutoa sadaka. Sasa wewe ndio yote unakimbia, utapona wapi? Kwa sababu wokovu ni kupona, wokovu ni kusalimika, wokovu ni... Sasa kuomba unachenga, sadaka tutakusaidiaje wewe? Bwana asifiwe. Kuomba ni kuwasiliana na Mungu, lakini kuomba, jambo la pili, ni kushughulika na ulimwengu wa kiroho. Unapoomba unashughulika na ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa hapa unaomba, lakini ukweli ni kwamba unapoomba unakuwa umeingia kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Unakuwa unashughulika na yaliyoko huko ndani. Unakuwa unatengeneza hali yake ya hewa. Unakuwa unashughulikia vikwazo. Unakuwa unatengeneza njia kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuomba ni kushughulika na ulimwengu wa kiroho. Ndio maana waliofanikiwa kujenga mazoea, kujenga tabia ya kuomba, huwa sio rahisi sana kuwaweka chini. Jamani, asifiwe Yesu. Lakini kuomba ni kuwa na kikao cha mazungumzo na Mungu. Unafanyaga kikao na Mungu wapi wewe kama huombi? Biblia inasema njoni tusemezane. Ni Mungu anatuita, anasema njoni, anatuita kwa kikao. Sasa kama huombi rafiki yangu, mimi sikutii moyo. Kama huombi ndugu yangu, mimi siko kukufariji, niko kukuhamasisha, niko kukuchochea, niko kukuita amka. Na tumesema anza kufanya mazoezi ya kuomba angalau kwa kiwango cha chini saa moja kwa, lakini ukizidisha ni vizuri zaidi. Haleluya. Kuna program ndugu yetu Tom anataka tuianzishe hapa, nishirikishe. Na nikamwambia sasa hiyo bwana unatakiwa isimamiwe mwenyewe. Program inaitwa Prayer Marathon. Program ya maombi ya masafa. Maombi ya, yani mkiingia kuomba mnaomba moja kwa moja masaa 6. Moja kwa moja masaa bila kunyamaza. Unasemaje? Tuianzishe tusianzishe? Kwani wewe unakaaga na mke wako, unakaaga na mchumba wako, si mpaka giza huwa linawafukuza? Wewe una tabu gani kukaa na muumbaji wako, mkasemezana naye, ukatazama uzuri wake, ukatafakari mbele zake? Una shida gani wewe?
Kuna watu wanampimia. Kwa mfano Ijumaa siku hizi tumekolezea, tumeanza kidogo. Ijumaa asubuhi tunakuja tunaomba saa. Alafu ile saa 10 mpaka saa ngapi tunaomba hapo saa 1. Alafu saa 3 mpaka saa 6 tunaomba. Sasa utaelewa tu watu wachovu. Utaelewa tu watu wavivu. Utaelewa tu watu ambao walishakagombana na Mungu zamani, hawataki ushirika naye. Kwa akija ya asubuhi ile ya saa 10 haji, hata kama ana uwezo wa kuja. Au akija ya asubuhi na ya saa 10 ile ya usiku, si hata nyie mji. Malaki yuko hapa. Juzi hakuja kutupigia keyboard. Na mwambie vizuri, ameenda wapi? Mwambie vizuri. Samsoni na Malaki. Sasa Malaki mimi kuna namna tunaelewana naye ndio maana nimekaza, lakini si fair Samsoni. Juzi hatuna mtu wa kutupigia keyboard kweli. That is very bad. Na wakusifu nao wanakuja tu mmoja. Wengine melala. Hey. Shetani anakusudia nini? Mnajua? Hamjui. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Sasa mstari wa 5 unatuleta kwenye namna ambavyo maombi yanafanya kazi. Kanisa awamu hii walipata akili, walipata ufahamu, wakasema Yakobo aliuawa, Petro naye amekamatwa. Anayefuata kukamatwa ni nani? Anayefuata kuwekwa gerezani ni nani? Anayefuata kukatwa kichwa ni nani? Ndio wakakumbuka Waefeso sura ya 6 mstari wake wa 10 mpaka wa 13 unasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Jina la Bwana liharibikiwe. Wakaelewa kwamba mambo yanapoharibika, mambo yanapoenda vibaya, mambo yanapopoteza mwelekeo, kulia peke yake haitoshi, kulalamika peke yake haitoshi, kulala haitoshi, ni kuvaa silaha zote za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Sijui kama unanielewa. Shetani ana hila, anaweza akafanya ukorofi tu akanyosha, na mkono yake ni mrefu, akinyosha hivi anafinyanga. Pasipokuwa na watu wana akili za kiroho, wana masikio ya kiroho, wana ufahamu wa kiroho, wana uelewa wa kiroho kwamba shetani amenyosha mkono wake, halafu wanaamua kuwa hodari katika Bwana, halafu wanavaa silaha za Mungu. Na katika zile silaha za Mungu, silaha moja ni maombi. Unapokuwa ni muombaji, hey, wewe una silaha ambayo ni kombora, si bunduki. Jina la Bwana barikiwe. Watu wanaoomba, kwanza mtu anayeomba tu saa moja kila siku ni hatari. Kama kuna wachawi waliobakia kiharaka wanamjua. Anayeomba tu saa moja kila, mimi nakwambia kweli. Jamani amina. Jamani amina. Hehe, kanisa likasimama sasa, likasema pana, tunasimama tunapinga hila za shetani. Lakini ukiendelea kusoma mstari wa 13 anasema, na mkiisha kutimiza yote mfanyeje? Mnasimama. Jamani amina. Lakini kuna kuzipinga hila za shetani, halafu kuna kingine kinasemwa hapo. Nani anakijua? Hila za shetani tunazipinga, lakini anasema jambo lingine hapo la utendaji wa shetani. Tusipolielewa tutapigwa na tutaona madhara yake. Kwa maana kushinda kwetu juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka. Sawa kabisa. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Ndio nilikuwa naitafuta, mpate kuweza kushindana siku ya.
Siku ya uovu ni ipi? Siku ya uovu ni ile shetani amekuinukia, mazingira yamekukataa, hali haiko salama, ama kwenye afya, ama kwenye ndoa, ama kwenye watoto, ama kwenye kazi, ama kwenye uchumi. Jamani, amina. Na ndio maana kabla siku ya mabaya haijaja, lazima tuwe tumevaa silaha wakati wote. Tukiwa tumevaa silaha wakati wote, mambo matatu yatafanyika. Jambo la kwanza, tutapinga hila za shetani kwenye afya, tutapinga hila za shetani kwenye ndoa, tutapinga hila za shetani kwa watoto, tutapinga hila za shetani kwenye uchumi, tutapinga hila za shetani kwenye biashara na kwenye kazi. Lakini jambo la pili, tutasimama. Bwana asifiwe. Tasimama imara, akituona anajua kwamba haya yako makini, yanalinda vitu vyake. Na jambo la tatu, tutaweza kushindana siku ya uovu. Hakuna kitu kibaya kama iinuke vita alafu ikute hauna silaha au hauna mafunzo ya kupigana au hauna nguvu. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Mara zote kwenye maisha ya vita, ndio maana unaona Tanzania tunaweza kuwa tuna vita, lakini silaha ziko za hatari. Mliona zingine zililipuka kule Gongo la Mboto, zingine kule Mbagala, si mliona? Tunazo za miaka ya kutosha mpaka zina expire na zinaleta matatizo. Kwani kuna vita? Mtu makini anakuwa na silaha kabla ya vita. Wewe unataka uombe huko kwenye jaribu, ndio unaanza mifungo ya tatu kavu, utakufa. Unacheka, mimi nakwambia serious. Huwezi kuomba saa ya jaribu ndio umekazana, Bwana, utaweza. Omba wakati hakuna vita, unakusanya silaha, unakusanya silaha, alafu vita ikichacha, wewe chukua kombola moja tu rusha. Watashangaa tu, wanakuona unaendelea, wanakuona unaendelea, wanakuona una. Sasa kanisa likaomba, na ili uone nguvu ya maombi, maandiko anasema nalo kanisa, wakati Petro analindwa gerezani, nalo kanisa likaomba. Wakati shetani anatekeleza maazimio yake, Petro ametiwa gerezani, amefungwa minyororo, analindwa kwa ulinzi mkali. Upande wa pili wa wana wa Mungu wanaomba, wanaomba, wanaomba kwa bidii, wanaomba kwa bidii, wanaomba kwa bidii, wanaomba kwa bidii, wanaomba kwa bidii. Ilikuwa ni maombi ya mwendelezo, ilikuwa ni maombi ya muda mrefu, ilikuwa ni maombi ya masafa, ilikuwa ni maombi ya mpaka Bwana aangalie, Bwana aonekane, Bwana atokee, Bwana abadilishe mambo. Jamani, libarikiwe jina la Bwana. Kuna saa wewe unasemaga ninaomba, ukiomba mara moja alafu nataka kesho uone matokeo. Hakuna. Hata mtu anayelima anapanda leo, alafu kuna siku atasubiri akapalilie, alafu kuna siku atasubiri akapruni, alafu Mungu alete mvua inyeshe, ndio kuna siku ya mavuno. Nataka kumlazimisha Mungu, yaani unaomba leo alafu akutoe saa nyingine afanye hivyo. Haleluya. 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 Wakati kanisa linaomba yale maombi ya masafa, yale maombi ya mkesha, yale maombi ya na maombi ya mkesha, watakatifu wa Bwana tuyape umuhimu mkubwa, yana namna yake ya tofauti na maombi mengine. Hawa jamaa walikuwa wanaomba ni usiku. Hebu angalia matokeo yao. Paulo na Sila, Matendo ya Mitume 16:25 na kuendelea, walikuwa wanaomba usiku wa manane. Usiku wa manane wao wakaanzisha maombi ya masafa. Kilitokea nini? Gereza lilitikisika. Hey, Kila vita ina namna yake ya kuipigana. Na nikwambia kweli mtakatifu, sisi kwa imani tulionayo, kwa kuokoka kwetu, sisi kila siku tunakuwa kwenye vita ya kiroho. Ole ni kwako kama haupigani. Ole ni kwako kama huna silaha. Ole ni kwako kama huna nguvu. Hiyo ndio inakuwaga hatari. Jamani, amina. Na silaha ni neno la Mungu. Ndio maana tumesema tulisome. Silaha ni maombi ya kufunga, maombi ya mikesha. Ijumaa tuje hapa tuombe mpaka angalau saa 6, na mwisho mwezi tuje tuombe mpaka majogoo. Hata usiposema amina, utakuja tu hata kwa mabavu. Si unajaza na fomu hiyo? Unasema, mchungaji, kwa hiari yangu ninakubali kuwa mtoto wa familia hii. Watoto wana adabu na heshima we. Atusaidie Yesu. Jambo la ajabu linatokea. Petro akiwa amelala anasubiri kitakachotokea. Yale maombi yakafika kwenye ulimwengu wa kiroho, yakafika kwenye kiti cha enzi, yakaiamrisha malaika. Malaika kaenda mpaka ndani ya gereza. Alipitia wapi usiniulize, lakini ghafla alikuwa ndani ya gereza. Jina la Bwana libarikiwe. Maana maandiko anasema milango ilifunguka baadaye wakati wanatoka, lakini yule malaika yeye hakuhitaji kupita kwenye tundu, kupita kwenye yeye alienda kwa uwezo wa kiroho akaingia, akapiga kofi Petro, akaambia amka, jivaa nguo zako, jifunge sawa sawa na uondoke. Haleluya, haleluya. Ninaomba mchana huu katika jina la Yesu, aliyenyoshewa mkono na shetani na akawekwa gerezani, ninaomba kwa jina la Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu kwamba malaika atakutembelea, atatembelea gereza lako, atatembelea ulipo wewe, atatembelea ulipolala, na atakugusa na atakuamsha na atakwambia ondoka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hey! Petro alikuwa makini na yeye akakurupuka kwa usingizi wake hajui ni nini kinatokea, lakini akajifunga nguo zake, lakini akavaa viatu vyake, akatii, akamfuata yule jamaa. Walipofika kwenye geti la kwanza, hey, kwanza alipoinuka tu minyororo ikaanguka yenyewe. Bwana afungue minyororo yako kwa jina la Yesu. Bwana afungue minyororo yako kwa jina la Yesu. Bwana afungue minyororo ya afya yako, minyororo ya ndoa yako, minyororo ya uchumi wako, minyororo ya watoto wako katika jina la Yesu. Hata hautajua ilianguka saa ngapi, lakini Bwana aiondoe kwa shingo yako. Bwana aiondoe kwa mikono yako. Bwana aiondoe kwa miguu yako. Bwana aiondoe kwa uso wako. Bwana aiondoe kwa afya yako. Bwana aiondoe kwa uchumi wako kwa jina la Yesu. Walipofika geti la kwanza, likafunguka lenyewe. La pili likafunguka lenyewe. Lile kubwa kabisa la tatu likafunguka. Wakatembea, wakatembea. Malaika alipofika mahali akaona huyu nimeshamsaidia sasa, malaika akapotea. Hey, malaika ni waajabu, anapoteaga tu. Atusaidie Yesu. Alipopotea ndio Petro naye akili zote zikarudi. Akasema bila shaka ni malaika wa Bwana amekuja kuniokoa na kunitoa kwenye matazamio. Unajua kuna neno analisema kunitoa katika kungojea. Kumbe Wayahudi walikuwa wanasubiria kichwa cha Petro kikatwe washerekee tena. Jamani, amen. Maadui zako, wabaya wako wanasubiria anguko lako.
Wameshaanza kuona dalili zake kwamba wewe utaanguka tu. Wameshachimba huko. Kwa wanakufanyia timing, utadondoka tu. Bahati mbaya sana hujui. Lakini asante, kuna kanisa liliomba kwa bidii, liliomba kwa juhudi, na lilipoomba ile hukumu ilibatilishwa. Jamani, amina. Petro akatembea kwa uhuru, akaenda mpaka kwenye nyumba ya waombaji, na walikuwa wanaendelea kuomba. Yeye anagonga mlango, wao wanaendelea kuomba, wao wanaendelea kuomba, wao wanaendelea. Maombi ya masafa. Watakatifu wa Bwana, tunatakiwa tuwe na maombi mengi ikiwezekana kuliko milo ya chakula tunayokula. Tunatakiwa kuwa na maombi mengi ikiwezekana kuliko masaa ya kulala tunayolala. Huu ulimwengu huu una mambo kabisa, utashangaa. Jamani, amina.
Amen.
Utashangaa. Akapona Petro. Daniel sura 2 mstari wa 17. Daniel anaambia wenzake, jamani tuombeni. Kwa nini tuombe? Hukumu ilikuwa imetangazwa. Daniel ni mcha Mungu, ni mtumishi wa viwango, lakini hukumu ilipotangazwa na yeye alikuwemo. Atusaidie Yesu. Anarudi kwa ndugu zake, anaambia jamani, tuombeni Mungu atufunulie hii siri, vinginevyo tutaangamizwa pamoja na wenye hekima wa Babeli. Hukumu ilishatangazwa, hukumu ilishatamkwa. Wakaomba usiku ule, wakaomba usiku ule, wakaomba usiku ule. Mungu wa mbinguni huheshimu maombi. Mungu wa mbinguni hujibu maombi. Mungu wa mbinguni husikia maombi. Aliposikia, alimpa Danieli ule ufunuo. Pa! Na unajua walipona, hawakuuawa, walisalimika. Nini? Maombi. Atusaidie Yesu. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Maandiko anasema Isaka alikuwa na mke wake Rebeka, hazai. Na unajua Isaka alikuwa amezaliwa na Ibrahimu, eh? Na unajua Ibrahimu naye mambo ya uzazi vile alisumbua. Na unafahamu Yakobo na yeye mambo ya uzazi yalisumbua. Jamani, amina. Hukumu zinakuwa zimeandikwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Inawezekana ni juu ya kizazi. Inawezekana ni juu ya eneo fulani hivi. Unashangaa tu watu wanaoishi kwenye hilo eneo lote hawatoboagi, hawafanikiwagi. Hukumu. Atusaidie Yesu. Alisimama akaomba Isaka. Maandiko yanasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake. Ingekuwa leo angekimbilia kwa manabii, akachukue maji, akachukue udongo, si ndio? Sasa hizi mmeenda mbali kabisa, mnaenda mnachukua na chupi za upako. Vaa mke wako upate ujauzito. Shetani anawachezea. Anawachezea. Maji. Unakuwa unachanganya kwenye mboga, unachanganya kwenye nini? Kwa nini mateso yote? Jamani, amina. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Simama na miguu yako. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo, yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo ayajibuye maombi. Tunapoomba, oh, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba, Yuko Mungu mbinguni ayajibuye
maombi yetu.
Tunapoomba,
Tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu.
Tunapoomba,
Tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu.
Tunapoomba,
Tunapoomba, asikia, anajibu.
Tunapoomba, asikia maombi yetu. Ukiwa umefunika macho yako, nataka nikwambie Mungu anasikia maombi na Mungu anajibu maombi. Isaka akaomba kwa ajili ya mke wake, na mke wake akashika mimba, na akishika mimba, ile mimba ilisumbua tena, pakawa na vurugu, pakawa na usumbufu. Mama yule akasema, ikiwa ni hivi, kuzaa kwanifaa nini? Maandiko anasema wakaomba tena kumuuliza Bwana kwamba ni wewe umetupa hii baraka, ni wewe umetusaidia, ni wewe umetufanikisha, mbona leo inasumbua? Bwana akajibu kama ilivyo kawaida yake, akasema mataifa mawili yako tumboni mwako na yamefarakana toka tumboni mwako, na mkubwa atamtumikia mdogo. Waliomba, wakaeleweshwa, wakafahamishwa. Mtakatifu wa Bwana na kuita mchana wa leo utafakari tena kwa habari ya maisha ya maombi, kwa habari ya maisha ya kufunga na kuomba, kwa habari ya maisha ya kukesha na kuomba. Unahitaji kutafakari kwa upya, kwa sababu hiyo ni kutwaa silaha za Mungu na ukawa unatembea nazo, ukawa unaishi nazo, ili saa ya uovu utazitumia kupambana. Maombi yana matokeo makubwa sana. Hezekia alikuwa anakufa, aligeukia ukuta akaomba. Kilichomwokoa Hezekia ni maombi yake yaliyoambatana na kumbukumbu ya matoleo yake, kumbukumbu ya utumishi, lakini anaomba, Hezekia akapona, miaka 15 ikaongezwa. Naliita kanisa la EMC kwenye maisha ya kuomba, kwenye maisha ya kufunga, kwenye maisha ya kumtafuta Bwana. Hayo ni maisha ya kupigana vita ya kiroho, ya kupambana kwenye vita ya kiroho. Hakuna atakayekuja kukusaidia siku ya vita yako, hakuna atakayekuja kukutetea siku ya vita yako. Jifunge kiume, simamaga na upambane wewe, na Mungu mzuri wa mbinguni atakusaidia. Kwa dakika chache, batilisha kila hukumu iliyo kwenye maisha yako, iliyo kwenye afya yako, iliyo kwenye ndoa yako, iliyo kwa watoto wako, kwamba unajua ama haujui, iliyo kwenye kazi ama kwenye biashara yako. Kwa dakika chache, omba maombi ya vita, omba maombi ya kupinga hila za shetani, omba maombi ya kubatilisha katika jina la Yesu, omba maombi ya kubatilisha katika jina la Yesu. Lolote lililopangwa mwezi huu wa Februari juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, juu ya afya yako, juu ya kizazi chako, ndio mwambie Bwana kwa maneno yako, ndio mwambie Bwana kwa sauti yako, ndio mwambie Bwana kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninabatilisha kila hukumu iliyoachiliwa juu ya afya za wana EMC, juu ya afya za wababa, afya za wamama, afya za vijana, afya za watoto wetu. Kwa jina la Yesu ninabatilisha yale magonjwa ambayo yameachiliwa kwenye ulimwengu wa kiroho kwamba yawapata wa baba, magonjwa ya kufisha, magonjwa ya kuua, kwa jina la Yesu, magonjwa ambayo Yatagharimu matibabu yenye hela nyingi. Baba, tunabatilisha, tunabatilisha kwa damu ya Yesu juu ya wababa, tunabatilisha magonjwa ya presha, tunabatilisha magonjwa ya sukari, tunabatilisha magonjwa ya tezi dume, tunabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vidonda vya tumbo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia, toka kwenye anga, toka kwenye njia, toka kwenye mapito ya wababa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wamama ninawaombea kwa jina la Yesu, afya zao hazitashambuliwa, afya zao hazitaguswa kwa jina la Yesu. Tunabatilisha yule pepo aliyeamrishwa, yule pepo aliyepewa kutekeleza hiyo ajenda, anapigwa, anapigwa, anapigwa. Pepo wa magonjwa kwa wamama, pepo wa magonjwa kwa wamama, pepo wa magonjwa kwa wamama, magonjwa ya giza, magonjwa ya kichawi, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, nabatilisha roho ya magonjwa, nabatilisha roho ya magonjwa juu ya kanisa, juu ya kanisa, juu ya kanisa, juu ya familia. Haya, batilika, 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 batilika. Rabaka rebosa rambababa rekababa, ninavunja kila madhabahu ya magonjwa kwa wamama, magonjwa kwa watoto. Rakakaka rebababa yambarabaka, navunja, navunja, navunja agano la kuzimu, agano la magonjwa, agano la magonjwa haya ya kwa jina la Yesu tunakataa magonjwa ya presha, tunakataa magonjwa ya kansa, tunakataa magonjwa ya sukari, tunakataa magonjwa ya macho kwa jina la Yesu. Presha ya macho tunaikataa, tunaikataa, tunaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ajali za bodaboda, ajali za magari, kwa jina la Yesu. Mwezi wa pili tunabatilisha, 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 tunabatilisha kwa jina la Yesu. Magereza waliotuandalia ili watuweke ndani, magereza ya magonjwa, magereza ya umaskini, magereza ya kuanguka kwenye biashara, kuanguka kwenye kazi, kwa jina la Yesu ninakemea, nakemea, nakemea, navunja hayo magereza, navunja hayo magereza, navunja hayo magereza. Hayatashika mwana EMC, hayatashika watoto wa Mungu. Rabasakaraba yambarabaka rebosaka rababaka rebababa yambaburaba rikanda rekusaka rebababa yakabababa yambababa rebosakaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani una mamlaka, mawakala zako tunawakemea, mapepo yote tunayakemea, majini tunayakemea, wachawi hawana mamlaka juu yetu. Kwa damu ya Yesu tunabatilisha kwa maombi, tunabatilisha kwa sala, tunabatilisha kwa dua. Toka kwenye anga, toka kwenye anga, toka kwenye anga, toka kwenye anga ya wana EMC, toka umaskini, toka kuanguka, toka kufilisika, toka roho zote mbaya, roho zote mbaya, roho zote mbaya, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna ambaye atawekwa gerezani, hakuna ambaye atashikwa mateka, hakuna ambaye atakatwa kichwa. Tunakataa kuuawa kwa watu wetu, tunakataa roho za mauti, toka. Shandarabaka rebo sambaburaba ribababababa ribababababa yambaburabasaka rebo shata rakakaka ribabababa. Nguvu yako naitembee, uwezo wako na utembee, mamlaka yako naitembee katika kila gereza, katika kila gereza, katika kila gereza, kwa jina la Bwana. Watu wetu hawatakuwa gerezani, watoto wetu hawatakuwa gerezani kwa tabia zao, kwa matendo yao, hawatawekwa gerezani, hawatawekwa gerezani kwa afya zao, kwa masomo yao, hawatawekwa gerezani kwa jina la Yesu. Tunabatilisha hukumu, tunabatilisha hukumu, tunabatilisha hukumu, tunabatilisha hukumu, tunabatilisha. Rabakanda rabaka rebo sakarabayanta rebaba sambaburaba rikayanderebe rebo shantaburabaka rebaba sakarabaraba ambaraba serabaka.
Nenda mbele yetu Bwana, mwezi huu wote wa pili, nenda mbele yetu Bwana, ponya safari zetu, ponya afya zetu, ponya kazi zetu, ponya uchumi wetu, ponya biashara zetu, ponya huduma zetu, ponya ndoa, ponya familia, ponya vijana wetu. Rakabashanta rebo sakaraba ambaborabaka. We give you glory. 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 Inua mikono yako miwili juu. Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa siku hii na asante kwa ibada hii. Ninaombea watu wako sasa, tunapofikia hitimisho la ibada, naweka jina lako juu yao. Naweka jina lako juu yao wanapotoka kwa nyumba hii. Jina lako liwe ni ngome yao iliyo imara, na kila atakayelikimbilia atakuwa salama, katika jina la Yesu. Jina lako liwe ni ngao, ni nguzo wanayoweza kuiegamia na wakawa salama na familia zao. Baba, nawabariki sasa kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Ninaomba Bwana, mkono wako uwe pamoja nao katika wiki yote tunayoianza kesho, ukawajalie kuwa salama kiroho, ukawajalie kuwa salama kimwili, ukaponye maisha yao katika kila eneo, ukaponye vyakula watakavyokula, ukaponye safari zao katika jina la Yesu, ukaponye ndoa na uchumi wao Bwana, ukawe na amani ya moyo, kukawe na amani ya familia, kukawe na amani ya kwenye biashara na kwenye kazi. Baba, ninaita mvua ya kustawisha ikawanyeshe wiki hii, kila mmoja kwa kila ambacho kwa mikono yake umempa kukifanya. Mvua ya neema, mvua ya baraka ikakinyeshe katika jina la Yesu. Ninaomba jua la haki likawaangazie, likaangazie maisha yao, likaangazie watoto wao, likaangazie kazi zao katika jina la Yesu. Baba, ukawabarikie na Bwana wakawe baraka katika kila eneo ambalo umewaweka. Tembea pamoja nao, bariki hatua zao, wainue, waongeze, wategemeze Bwana. Roho ya maombi ikae kwenye maisha yao, iingie kwenye maisha yao na istawi. Wawe ni watu wanaokutafuta, wawe ni watu wanaoomba katika jina la Yesu. Na sasa Bwana, nawabarikia kwamba nuru ya uso wako itaangazia maisha yao, kwamba kibali chako kitatembea pamoja nao. Kila watakapoonekana watapata kibali katika jina la Yesu, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia na kila mahali. Baba, utawapa kubarika katika jina la Yesu. Wainulie watu sahihi ambao watakuwa sababu ya hatua zao, watakuwa sababu ya maendeleo yao, watakuwa sababu ya kugeuzwa na kwa watu wengine. Uwepo wa Bwana ukutangulie, mkono wa Bwana utembee pamoja na wewe. Bwana akuinue, Bwana akufanikishe, Bwana akustawishe katika kila utakalolifanya kwa jina la Yesu. Chakula chako kibarikiwe na kuponywa, na hatua zako zote zikawe heri katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Bwana tubariki. Wale wageni wakutana huyu mama hapa kwa haraka, na wale wanakutana basi wakutane kwa muda mfupi. Wale wamechukua fomu, hakikisha unajaza.